Ndugu jamaa na rafiki wanasikiliza na kunitazama, naitwa Isaac Kanyankole. Kwa ushauri zaidi au kwa video za stori za mapenzi ambazo zitaweza kusaidia wewe uliopo katika ndoa au wewe uliopo katika mahusiano, ni vyema zaidi kunitumia ujumbe wa WhatsApp kwenda namba 0713728736 ili uweze kujipatia video za stori za mapenzi na pamoja na ushauri ambao utaweza kusaidia kama upo katika ndoa. Lakini pia kama upo nje ya Tanzania utaweza jumlisha 255 713 72 87 36, utaweza kujipatia hizo huduma ambazo zitaweza kukusaidia au zitaweza kukusaidia kama upo katika ndoa au katika mahusiano. Ni vizuri zaidi kutambua kuwa Daima Clinic inasaidia kwa yule ambaye ana tatizo la upungufu wa nguvu za kiume na pia kama una tatizo la upungufu wa nguvu za kike, ni vyema zaidi kujipatia hii, itaweza kukusaidia kwa sababu kama unawahi kufika kileleni na pia kama uume unasimama kwa ulegevu wakati unapokuwa unashiriki tendo la ndoa, hii itaweza kusaidia. Kwa wewe pia mwanamke, kama unakosa hamu ya kuweza kushiriki tendo la ndoa au unapata maumivu wakati wa kushiriki tendo la ndoa, hii itaweza kusaidia ili uweze kupata raha zaidi wakati unapokuwa unashiriki tendo la ndoa. Tuendelee na somo letu leo. Nimekusogezea sababu inayopelekea kukosa hamu ya kushiriki katika suala la kufanya tendo la ndoa. Kuna baadhi ya sababu ambazo zinapelekea mtu kukosa hamu ya kuweza kushiriki katika suala la kufanya tendo la ndoa. Kuna mtu anaweza kusema mimi sina sababu au najikuta sina hamu ya kufanya tendo la ndoa. Fahamu kuwa kuna sababu baadhi ambazo huwa zinapelekea mtu kukosa hamu ya kuweza kushiriki katika swala la tendo la ndoa, hususan yani sababu zipo ambazo zinajitokeza katika maisha ambayo tunaishi au katika mahusiano au katika ndoa. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kufahamu kwamba hizo sababu za katika ndoa au mahusiano ni zipi ambazo zinapelekea mwanamke au mwanaume kukosa hamu ya kuweza kushiriki katika swala la kufanya tendo la ndoa. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kutega masikio kwa makini na pia kunitazama kwa makini kufahamu kwamba ni sababu gani ambazo huwa zinapelekea mwanamke au mwanaume kukosa hamu ya kushiriki katika swala la kufanya tendo la ndoa. Sababu ya kwanza kabisa ni kumfumania mwenza wako mara kwa mara. Ikumbuke kwamba kila mmoja au kila binadamu huwa na wivu, hajalishi mwanamke, hajalishi mwanaume. Unapomfumania mwenza wako mara kwa mara, hali hiyo inakufanya kukosa tumaini la kuwa na huyo mwanamke au huyo mwanaume. Kwa hiyo hali hiyo hata mapenzi kutoka kwako yanaanza kupungua taratibu taratibu, hata kama umeshaolewa na huyo mwanaume au huyo mwanamke, lakini kama unaanza kumfumania mara kwa mara, hali hiyo hata upendo utafanyaje? Utakuwa unapungua. Hata ukiwa unafanya mapenzi na huyo mwanaume au huyo mwanamke, utakuwa unafanya mapenzi kwa kujilazimisha. Kwa hiyo kutokana na kujilazimisha, hali hiyo itafanya kukosa hamu ya kuweza kushiriki katika swala la kufanya tendo la ndoa. Kwa hiyo ni sababu mojawapo ambayo inaweza kupelekea kukosa hamu ya kuweza kushiriki katika swala la kufanya tendo la ndoa. Kwa hiyo unapojitahidi sana, unapokuwa katika mahusiano, yani jitahidi sana usio unachepuka au mtu yoyote sana chepuka katika ndoa, kwa sababu inaweza kupelekea mtu mmoja wenu kukosa hamu ya kushiriki katika swala la kufanya tendo la ndoa na kuanza kuhangaika kwa madaktari, kuanza kuhangaika kwa waganga wa kienyeji, ili mradi tu apate hamu ya kuweza kushiriki tendo la ndoa. Fahamu kuwa kabisa kwamba sababu mojawapo inaweza kupelekea kukosa hamu ya kuweza kushiriki katika swala la kufanya tendo la ndoa ni kwamba kumfumania mwenza wako mara kwa mara, kwa sababu upendo unapungua kabisa. Na umesikia? Kwa hiyo hali hiyo inaweza kupelekea kukosa hamu ya kuweza kushiriki katika tendo la ndoa. Na pia jambo lingine ambalo linapelekea kukosa hamu ya kuweza kushiriki katika tendo la ndoa ni dharau. Unafanya tendo la ndoa, mwanamke yuko busy na simu. Yaani uko unafanya tendo la ndoa unaona mwanamke yuko busy na simu. Au unafanya tendo la ndoa mwanaume yuko busy na simu. Hii hali hiyo inakufanya hata mudi kufanyaje kupungua wakati unapokuwa unashiriki tendo la ndoa. Kwa hiyo hali hiyo inaweza kupelekea mtu kukosa hamu ya kuweza kushiriki katika swala la kufanya tendo la ndoa. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kufahamu kwamba unapokuwa katika swala la kufanya tendo la ndoa, hakikisha nyote kwa pamoja mnakuwa na jukumu la kuweza kusaidiana nyote kwa pamoja ili muweze kufika kileleni kwa urahisi zaidi. Sio unafanya mmoja anafanya mapenzi halafu mwingine amekaa tu anaangalia, mfano anaangalia movie kwenye PC au kwenye TV au anachezea simu. Hizo dharau zinaweza kufanya mwenza wako kujihisi vibaya na inaweza kupelekea kukosa hamu ya kuweza kushiriki katika swala la kufanya tendo la ndoa. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kufahamu kwamba hii ni sababu mojawapo ambayo inaweza kupelekea mmoja wenu kukosa hamu ya kuweza kushiriki katika kufanya tendo la ndoa. Na pia jambo lingine, kutofikiisha kutofurahia vizuri kitandani au kutofikisha mwanamke kileleni. Umeona, hali hiyo inaweza kupelekea mwanamke kukosa hamu ya kuweza kushiriki tendo la ndoa.
Kuna baadhi asilimia ya wanawake ambao wamekosa hamu ya kufanya tendo la ndoa kwa sababu ya waume zao, kwa sababu hawafikishwi kileleni. Na ikumbuke kwamba kuna madhara ambayo huwa yanapelekea mwanamke kutoweza kufikishwa kileleni. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kufahamu kwamba mwanamke unapokuwa haufikishi kileleni, ni rahisi zaidi kukosa hamu ya kushiriki katika swala la kufanya tendo la ndoa. Kwa hiyo hizo ndizo sababu ambazo zinapelekea mwanamke kuweza au mwanaume kutokuwa na hamu ya kushiriki katika swala la kufanya tendo la ndoa. Kwa hizo ndizo sababu ambazo ni muhimu sana, sababu tatu ambazo ni muhimu sana kwa mwanaume au mwanamke unapomfanyia mwenza wako inaweza kupelekea kukosa hamu ya kuweza kushiriki swala la kufanya tendo la ndoa. Kwa hiyo unakuta mwingine anahangaika kutafuta madawa nini, kumbe mchawi wake mkubwa ni kati ya mwanaume au mwanamke. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kufahamu kwamba kabla ya kutafuta dawa jichunguze sababu gani ambayo inapelekea kukosa hamu ya kuweza kushiriki tendo la ndoa. Kama unafumania mwanaume mara kwa mara au mwanamke mara kwa mara, au kama hakufikishi kileleni au dharau. Ukiona hivi vitu havipo katika sababu ya kukosa hamu ya kushika tendo la ndoa, basi ni vizuri zaidi pia kunitumia ujumbe WhatsApp kwa kupata hii Daima Clinic itaweza kusaidia. Lakini kama utakuwa hauna hizo sababu, ndio unatakiwa utumie hii Daima Clinic. Lakini ni vizuri zaidi kutumia Daima Clinic ili iweze kukusaidia kwa matatizo mbalimbali ambayo yapo katika ndoa au mahusiano katika suala la kufanya tendo la ndoa. Na pia kama unahitaji ushauri pamoja na video za stori za mapenzi, ni vizuri zaidi kutumia ujumbe wa WhatsApp kwenda namba 0713728736, na kama upo nje Tanzania utaanza na jumlisha 255 713 72 87 36, utaweza kujipatia hizo huduma ambazo zitaweza kusaidia kama upo katika ndoa au mahusiano. Na pia kama ni mara yako ya kwanza kunitazama, bonyeza neno subscribe na pia share video hii katika magrupu ya WhatsApp na Facebook ili wengi waweze kujifunza mambo mbalimbali ya mahusiano pamoja na ndoa. Asante kwa kusikiliza na kunitazama.
Habari, fuata utaratibu huu ili uweze kujisajili katika chaneli yetu. Hatua za kujisajili katika chaneli hii, fuata utaratibu huu: bofya neno subscribe na kisha ruhusu kengele, weka comment ulichojifunza kwenye video hii, bofya neno share na like. Kama unahitaji kupata video za mapenzi ya haraka, ni check WhatsApp kwenda namba 0713728736, na pia kama upo nje ya Tanzania utaanza na jumlisha 255 71372 8736, lakini hakikisha unatuma ujumbe mkubwa tu ili niweze kufahamu na pia uweze kujipatia video za mapenzi ambazo zitaweza kukusaidia wewe uliopo katika ndoa au wewe uliopo katika mahusiano. Kumbuka, hakikisha umebofya neno subscribe kama hujajisajili katika chaneli hii. Kwa hiyo ni vyema zaidi kubonyeza neno subscribe ili kujipatia video za mapenzi ambazo zitaweza kukusaidia wewe ambao upo katika mahusiano au katika ndoa. Kwa hiyo ni video ambazo zina muhimu sana kuweza kuzipata na kuweza kuziangalia ili uweze kujifunza utundu zaidi wakati wa kushiriki tendo la ndoa. Asante, lakini ni vizuri zaidi kupata hizo video na pia kuweza kujifunza mambo mbalimbali ya mahusiano kupitia chaneli yetu ya Daima Kiganjani. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kama una mwenza wako uweze kumshirikisha aweze kujifunza kupitia chaneli hii, mshirikishe aweze kubonyeza neno subscribe ili aweze kupata mafunzo mbalimbali kupitia chaneli yetu ya Daima Kiganjani na aweze kujifunza utundu mbalimbali wa kuweza kufanya tendo la ndoa wakati anapokuwa na wewe au anapokuwa anashiriki na wewe katika swala la kufanya tendo la ndoa. Asante.